Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Mheshimiwa Freeman Mbowe mapema leo amezungukia na kukagua uchaguzi unaoendelea ndani ya chama kuanzia ngazi ya msingi, tawi na kata. Uchaguzi huo unaofanyika sehemu mbalimbali nchini. Akiongea na wajumbe wa mkutano mkuu wa kata ya Majohe, Mheshimiwa Freeman Mbowe alikuwa na haya ya kusema.
Nimejaribu kuzunguka kidogo maeneo ya kata mbalimbali kuratibu zoezi la uchaguzi wa kata. Nimekwenda kata jirani ya Chanika, nimekwenda Zingiziwa, bado nitakwenda Pugu, nitakwenda Gongo la Mboto, nitakwenda Ukonga. Wengine bado wanaendelea na chaguzi, lakini wale nitakaweza kuwatembelea basi nitashukuru kwa Mungu. Sasa nizungumze mambo matatu manne mafupi sana. Ukiwauliza viongozi wanakuambia huko chini wananchi hawakitaki chama, watu wanaogopa siasa. Sasa mimi kama mwenyekiti na viongozi wenzangu kasema hapana, ni bora tuchelewe lakini tufike. Miaka ya kwanza ya uhuru, baba wa taifa alijiuzuru uongozi wa serikali akaenda kukijenga chama, akakijenga chama cha tano, na ndipo wakati chama cha tano kilianza utaratibu wa mabalozi wa nyumba kumi kumi, alikipeleka chama kwa wananchi, chama kule chini. Hakuna maana yoyote ya kuwa na uongozi wa mwenyekiti wa chama taifa kama chama hakifika wananchi wa Majohe. Hakuna faida ya kuwa na viongozi wa kitaifa kama chama hakijikiti kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwenye kaya za watu. Maana chama ni watu na chama ni jamii. Ndio hapo ambapo tuliasisi siku za usoni, siku za mapema, dhana ya People's Power. Kama kuna kipindi ambacho dhana ya People's Power inastahili kuingia kwenye vichwa vya viongozi na wanachama, ni kipindi hiki. Unapokuwa chama cha siasa cha upinzani, huna majeshi, huna serikali, huna magereza, huna dola, ni rahisi sana kuonewa. Na sisi wapinzani tumekuwa tunaonewa sana. Nafikiri mnajua. Tunakamatwa, tunafungwa, tunakamatwa, tunanyang'anywa mali, tunakamatwa, tunadhalilishwa, tunatwezwa kwa njia yote, kuanzia mwenyekiti wa taifa mpaka mwananchi wa kawaida, mwanachama wa Chadema hapa Majohe. Na udhaifu huo tunaupata kwa sababu sisi hatujatambua nguvu yetu tukiwa pamoja, yaani hatujatambua maana ya People's Power. Tumegeuza People's Power ni salamu na kibwagizo cha mikutano. Nguvu ya chama cha siasa sio nguvu ya mwenyekiti wa taifa. Ni umoja na mshikamano wetu kama wanachama, kutambua malengo yetu na kutambua kila mmoja katika kundi hili ni sehemu ya kukuongezea wewe nguvu. Wananchi wanaonewa sana. Wenye viti wa mitaa maeneo mengine au watendaji wa mitaa wanapiga wananchi viboko. Watu wanapigwa faini za ajabu ajabu. Wananchi wanaonewa kweli kweli katika nchi hii. Kwa hiyo uonevu, sisi tunaonewa huko juu, lakini sisi ni tofauti. Huku chini wananchi wanateswa kweli kweli, na ndio sababu chama kiko relevant. Chama kinastahili kuwa zaidi huku chini kuliko juu, maana huku ndio kwenye mizizi na huku ndio kwenye watu. Sasa mimi nimeamua safari nikasema viongozi wananichezea. Wanasema, wanaleta taarifa chama kipo, chama kipo, chama kipo. Chama hakipo. Chama kimebaki jina na bendera za viongozi. Lakini kwa wananchi chama hakiwagusi. Chama na viongozi wamejitenga na wananchi wa kawaida. Nikaondoa maafisa wetu wa makao makuu nikamwambia shukeni kule kwa wananchi. Achana na viongozi wa kanda, achana na mbunge, achana na diwani, nendeni kwa wananchi. Huyo diwani tutakutana naye kwa wananchi, mbunge tutakutana naye kwa wananchi, mwenyekiti wa mtaa tutakutana naye kwa wananchi. Tunakipeleka chama kwa wenye chama wananchi. Kama wakikataa wakakataa.